Ndugu zangu, katika somo la kwanza Mtume Paulo anatuambia katika barua yake kwa Tesalonike kwamba hatutaki sijue habari za waliolala katika mauti, msije mkahuzunika kama wasio na matumaini. Kwa hiyo anataka tusihuzunike kwa vile tuna matumaini. Anatahadharisha kwamba kifo kipo, lakini kifo hicho kinatupa matumaini kwamba tutakwenda kukutana na nani? Na Muumba wetu. Wale wasiojua, wasio na matumaini, wasio na imani, wana wasiwasi mkubwa, watalia kwa sababu hawajui kwamba wanaenda wapi, hawajui kama wanaenda katika furaha ya milele. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu ambacho Paulo anatutia nguvu kwamba tuwe na matumaini, tuwe na imani, na hasa sisi mapadri, matumaini kwamba siku moja tutakapotoka huku duniani tutakwenda kukutana na huyo Kristo ambaye ametupa kazi. Huyu Kristo anayetuambia kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wako wataalamu wengi wa kiakili, wako wataalamu wengi katika elimu, wamesoma sana na wamefanya mambo makubwa na wanaendelea kufanya mambo makubwa. Ukiangalia sayansi ilivyopanuka siku hizi za leo, imepanuka kweli sayansi, na sayansi hiyo inafanyika na sisi wanadamu. Wanadiriki hata kutengeneza mwanadamu, japokuwa imewashinda. Wamtengeneze mwanadamu kama vile ndio wanaumba, lakini pamoja na akili zao zote hawajapata bahati ya kumjua Mungu. Baadhi yao wanasayansi wakubwa kabisa na wengine wenye akili nyingi kabisa, lakini hawaamini uwepo wa Mungu, hawaamini uwepo wa Kristo mwenyewe. Na ndio sababu Yesu anatuambia kwamba nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili. Watu wamefichwa mambo mazito haya, kawafunulia watoto wachanga. Hawa watoto wachanga ni nani? Ni sisi ambao tumebahatika kuwa na imani kwa Yesu Kristo, kwa Mungu Baba. Na anasema kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Kwa hiyo sisi tujichukulie, ndugu zangu wapendwa, mapadri na walei, kwamba hii ni baraka kubwa katika imani tulionayo juu ya Mungu na imani tulionayo sasa juu ya maisha yetu hapa duniani, na kwamba baada ya maisha hapa duniani tutakuwa na maisha mengine ambayo ni ya raha kabisa, maisha ambayo tutastarehe milele na milele. Sasa wengine hawajafunuliwa hili. Wako wale wanaosema kwamba ukishakufa basi mambo yameisha, hakuna tena cha sijui maisha ya baadaye. Wako wanatoa hadithi nyingi tu, ukishakufa unaenda kuwa kiumbe kingine. Mmoja alikuwa anasema wale watu wembamba kabisa wakifa wanaenda kuwa muhogo. Wengine wanasema, wengine wanaenda wale wakubwa wanaenda kuwa tembo na kadhalika. Wanatoa taswira mbalimbali baada ya kifo kwamba kuna maisha ya baadaye, lakini unaenda kuwa kitu kingine. Wengine anasema utakuwa sisimizi, wengine anasema utakuwa jiwe, wengine anasema utakuwa miti.
Na wengine wakawa wanadiriki kusema kwamba pengine kama ulikuwa unatesa sana wanyama unaenda kuwa mnyama huyo uliokuwa unamtesa tesa. Kama ulikuwa mchinjaji mbuzi basi utaenda kuwa mbuzi. Walikuwa wanaweka yani kila mmoja kwa namna yake anavyoelewa juu, lakini sasa sio hivyo. Kristo mwenyewe anatufunulia maisha ya baadaye tukiwa hapa duniani, na hiyo ndio ambayo sisi mapadri kwa hekima tuliopewa na mamlaka mliopewa na Mungu, basi kuwahubiria watu na kuwafundisha maana ya maisha hapa duniani na maisha ya baadaye ya kwenda kukutana na Kristo katika ufalme wa Mungu. Na Kristo mwenyewe amekuja hapa duniani ili atusaidie kuelewa hilo. Na ndio sababu namshukuru Mungu Baba, anamwambia na kushukuru kwa kuwa mambo hayo uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Sisi katika yani watoto wachanga wale wenye imani, watu wenye imani na Kristo, walio wanyenyekevu mbele ya Mungu. Mtoto mchanga siku zote ni mnyenyekevu. Basi watu wale wanyenyekevu mbele ya Kristo tujaribu kuendelea katika maisha hayo, na baadaye sisi tuwafundishe watu kwa bidii waweze kumjua Mungu na kuishi maisha mazuri hapa duniani.